Bwana, ndoa ya Diva na Sheikh Abdulrazak huenda hivi sasa ikawa imeshaingia doa bwana. Tunafahamu wawili hao walifunga ndoa mwaka jana na mpaka hivi sasa walikuwa kwenye ndoa na hakuna yoyote yule ambaye alikuwa amezungumza lolote, lakini kupitia post ambayo ameposti jana huyu Diva kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kidogo imeibua hisia kwa mashabiki na kuona kama Diva vipi tena. Diva ameposti picha hiyo ambayo unaitazama hapo. Baada ya kuposti picha hiyo akaandika single lady, akaweka na emoji kama ya kopa kopa hivi. Sasa kitu ambacho kimekuja kuibua maswali baada ya kuposti hivi, na tunafahamu ni mke wa mtu huyu na ndoa ilifanyika mwaka jana, sasa tatizo liko wapi? Lakini ukiachana hivyo, pia ukipita kwenye posti zake ni muda sasa hakuna post ambayo imemuonyesha yeye pamoja na mumewe. Kwa hiyo hii inaonyesha kweli huenda wawili hawa hawako pamoja tena. Lakini ukiachana hivyo, akaja kuposti hapa picha ambayo yuko yeye pamoja na DULLVANI. Tunafahamu huyu ni mchekeshaji, huyu anafahamika hivyo, lakini pia amejingolea umaarufu sana kwenye mitandao huko kupitia comedy ambazo amekuwa akizifanya. Sasa Diva kaweka picha hiyo akiwa amepakata hivi au amemshika huyu DULLVANI kama wamekaa pamoja, zani unaona kwenye picha hapo. Sasa kile ambacho amekuja kukiposti na kuandika kwenye caption ndio kimeibua maswali kwa mashabiki wengi na kujiuliza kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwa Diva hivi sasa. Diva bwana akaposti picha hiyo na kuandika roho, afu akamtag pale DULLVANI na emoji mbili za kopa. Hizi kopa mara nyingi zinatumika kwa wapenda nao, kwa mtu ambaye unamkubali unampenda, lakini mara nyingi huwa zinatumika kwenye mahusiano. Sasa ukiachana hivyo, pia huyu DULLVANI mwenyewe sasa akaja kujibu hapa kwa kusema hivi, nakupenda kichizi, akaweka emoji hapo na pia akaweka emoji za moyo, afu akasema Allah akutunze kwa ajili yangu Diva wangu, roho safi mno, afu akasindikiza na emoji za moyo hapo. Sasa hiki ambacho amekiweka hapa DULLVANI kimeibua maswali mengi sana kwa wadau na kujiuliza saizi na maana Diva yupo kwenye mahusiano pamoja na huyu DULLVANI. Lakini pia Diva mwenyewe akaja kumjibu hapa DULLVANI kwa kumtagi DULLVANI, afu akaandika my love, akasindikiza na kopa tatu. Sasa huenda bwana wawili hawa wako kwenye mahusiano. Lakini pia kama utafuatilia kwenye ukurasa wa huyu DULLVANI, siku si nyingi, nadhani ni jana ujuzi, aliposti picha hapa pamoja na video kama anauliza kutaka kuwa na mwanamke hivi. Sasa watu wakajiuliza bwana, huenda labda hiko ambacho anakiwaza ndo tayari kimeshamia kwa Diva. Sasa ukiachana na Diva, twende kwa upande wa pili sasa, ambako huku ni kwa mumewe huyu Sheikh Abdulrazak Salum, anajiita hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Yeye bwana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare tu picha moja hapa, picha hiyo ikimuonyesha kama anasikitika hivi au ana majonzi fulani hivi, afu akaweka caption, yani ujumbe ambao umeenda na picha hiyo unasema tarehe 20 mwezi wa kwanza 2023 itakuwa Friday hii, ni Ijumaa saa 7:30 mchana hii PM. Kwa hiyo kutakuwa kuna jambo lake hapo ambalo anakwenda kulifanya, lakini hajaweka wazi ni jambo gani. Lakini pia ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, post za nyuma, hakuna post yoyote ambayo yuko yeye pamoja na Diva. Ni muda sasa hajaposti picha zikimuonyesha yeye pamoja na mke wake huyo Diva. Anaposti kazi zake na picha nyingine na video nyingine tofauti kabisa na Diva. Kwa hiyo watu wengi wampelekea huenda wawili hao hivi sasa penzi lao au ndoa yao ndo hivyo imekwisha, na kila mtu kaamua kuchukua za kwake bwana. Hebu niachie comment yako kutokana na sakata hili, na pale nitakapopata taarifa zaidi basi nitakujuza moja kwa moja kupitia hapa hapa Msasa Online. Cha msingi hakikisha basi umesubscribe hapa ili usipitwe na habari zetu masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.